Maonyesho haya kwa nini tumeyaleta Chunya? Ni kwa sababu Chunya pamoja na Mbeya kwa ujumla tunazalisha dhahabu tangu tumeanza masoko ya madini kutoka kilo 28 kwa mwezi na kutuingizia bilioni 5 kwenye mfuko wa serikali kuu na mpaka kilo 330 na kutuingizia kwenye mfuko wa serikali kuu zaidi ya bilioni 30. Hivyo basi tunawashukuru sana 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 viongozi wote wa madini na wananchi wa Chunya kwa ujumla. Lakini kwa kuwa leo tunafikia takriban miaka 2 toka tutoke Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipindi hicho Dr. John Pombe Magufuli, leo hii ni siku ambayo alifariki siku ya tarehe 17. Kwa hivyo niombe basi wote tusimame kwa dakika moja tumwombee apumzike kwa amani. Tuseme wote amen. Tusome wote amin. Basi tunashukuru. Mimi binafsi nawashukuru sana wanachunya kwa kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, anaendelea kufanya kazi kwa bidii kwenye sekta zote za madini na sekta ya viwanda kwa ujumla wake. Tumeshuhudia wawekezaji wengi wamewekeza hapa wilayani Chunya, wamewekeza kwenye sekta ya madini. Tumejionea makampuni makubwa kama vile Ramani Investment, akina Chimwene, akina Kindai, lakini ukienda pale unakutana na wenzetu hawa akina RM Kiando, ukienda na maeneo mengine kama vile ndugu yangu Msigwa, wanawekeza kwa kiwango kikubwa na makampuni mengine kama Sunshine. Yote haya ni kutokana na maelekezo aliyatoa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kulegeza masharti ya kuingiza vifaa vya uchimbaji kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kipekee kabisa tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na tumpigie makofi mengi sana kwa kulegeza masharti kwenye uwekezaji kwenye sekta ya madini. Ndugu zangu, leo hii tungekuwa na kongamano kubwa pia la utoaji wa mada mbalimbali kuhusiana na sekta hii ya madini, lakini tumeshindwa kufanya hivyo kutokana na ratiba zimekuwa ngumu sana. Na leo hii ninavyozungumza, nikitoka hapa tutakuwa live kuelezea mafanikio ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, miaka yake miwili aliyekaa madarakani tangu tarehe 19 alivyoapishwa mwezi wa tatu mwaka 2021 na mpaka mwaka huu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tutakuwa live masaa machache yajayo kupitia vyombo mbalimbali vya habari pale jijini Mbeya. Tutakuwa tunaadhimisha miaka 2, lakini na hapo kesho pale viwanja vya Ruanda Nzovwe tutakuwa tunaonyesha Watanzania kwamba mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Rais kafanya mambo gani, na tutayashuhudia live leo jioni wakati tunarusha live miradi mbalimbali ya maendeleo, lakini pia na kesho kutakuwa na mkutano wa hadhara pale viwanja vya Ruanda Nzovwe. Kwa hiyo kipekee kabisa ni waombe wana Mbeya kwamba matukio haya yote yanaenda sambamba kabisa na burudani mbalimbali hapa Chunya. Lakini ndugu zangu, kabla sijamaliza hotuba yangu, tarehe 25 mpaka tarehe 20, Mbeya hatupoi wala hatuboi. Tarehe 25 mpaka tarehe 29 mwezi wa 4 kutakuwa na Mbeya Expo ambayo kutakuwa na maonyesho makubwa sana ya kibiashara ya kimataifa na sio ya kitaifa. Maonyesho haya yatahusisha nchi zifuatazo. Niseme nisiseme? Tanzania watakuwepo ambao ndio wenyeji jijini Mbeya. Kenya watakuwepo, Zambia watakuwepo, Malawi watakuwepo, Zimbabwe watakuwepo, DR Congo watakuwepo, DRC Congo, Namibia watakuwepo, Egypt watakuwepo, Syria watakuwepo, Turkey yani Uturuki watakuwepo, India watakuwepo, Indonesia watakuwepo, Netherlands watakuwepo, UAE watakuwepo, Oman watakuwepo, Pakistan watakuwepo. Wageni zaidi ya 100,000 watakuwepo ndani ya jiji la Mbeya, viwanja vya Uhindini pale katikati ya mji tutasimamisha Tanzania kwa muda. Makofi mengi sana kwa viongozi wa Mbeya. Mbeya hatupoi hatuboi, kazi inaendelea. Hapo hapo tujiandae na nane nane.
Siwezi kuzungumza leo Nane Nane kama mwaka jana, nirudie tena kama mwaka jana, ila tusubiri muda. Siwezi kusema sana, lakini Mbeya tupoi hatupoi, kazi inaendelea. Lazima wajue Mbeya iko wapi Tanzania hii, na mpaka hivi sasa wameshajua. Kina mama mnauza vitenge, batiki, vinywaji na kadhalika, mjitokeze kwa wingi ndani ya tarehe 25 mpaka tarehe 29 ndani ya jiji la Mbeya, ili tuweze kuonyesha Watanzania kwamba bidhaa gani zinapatikana, na wadhamini mjitokeze kwa wingi, wadau mbalimbali wapo, kazi inaendelea. Na mwisho kabisa niwashukuru sana chama cha wachimbaji wilaya hii, mkoa huu wa Chunya na mkoa wa Mbeya kwa ujumla. Mnafanya kazi nzuri kwa kweli, endeleeni kutusaidia, endeleeni kuwatetea wachimbaji wote wakubwa na madogo, tusipendelee. Wote wakileta changamoto basi tuzifanyie kazi.
Naitwa Sabai Nyasiri, ni afisa madini mkazi mkoa wa kimadini Chunya. Kama tunavyofahamu, mkoa wetu wa Mbeya umegawanyika katika ofisi mbili za afisa madini mkazi. Tuna mkoa wa kimadini Mbeya ambao unasimamia wilaya zingine za mkoa wa Mbeya isipokuwa tu wilaya ya Chunya. Wilaya ya Chunya pia ni mkoa wa kimadini, na katika mkoa wetu wa kimadini Chunya ndio mkoa unaoongoza kwa uzalishaji wa dhahabu. Katika Tanzania ni mkoa wa pili ukiondoa Geita ambayo kwa sasa inaongoza. Hapa tunalinganisha kwa wachimbaji wadogo pekee. Mkoa wa kimadini Chunya hatujabahatika kuwa na wachimbaji wakubwa, bado tuko na wachimbaji wadogo, lakini wachimbaji wadogo hawa wamekuwa ndio chachu ya maendeleo ya mkoa wa kimadini Chunya. Kama unavyoona katika wilaya ya Chunya, sekta ya madini imefanya vizuri. Sasa hivi ukilinganisha miaka 3 nyuma, maendeleo yamekuwa ni makubwa. Ukiangalia watu wamejenga nyumba sasa hivi zinajengwa kwa kasi, barabara inajengwa, wageni wameingia kwa kasi, ni kwa sababu ya fursa hii ya uchumi wa dhahabu. Takwimu za uzalishaji sasa hivi ni wastani wa kilo 230 mpaka kilo 270 kwa mwezi, ukilinganisha na huko nyuma wakati masoko ya madini hayajaanza mwaka 2019 mwezi wa 5, tulikuwa tuna wastani wa kupata kilo 25 tu kwa mwezi. Kwa hiyo ni ongezeko kubwa. Uanzishaji wa masoko ya madini yameleta chachu kubwa ya maendeleo. Uwazi umekuwepo, bei zinajulikana na watu wengi wamejiajiri katika fursa ya uchimbaji wa madini. Tuna brokers wengi ambao hawapungui broker 300, hawa ni wanunuzi wadogo, na wanunuzi wakubwa ambao ni dealers, nao sasa hivi tuna dealers 60. Ukilinganisha na mwaka 2019 tulikuwa hatuna dealer hata mmoja wala broker hata mmoja, lakini sasa hivi tuna dealers 60 na mzunguko wa fedha tunazungumza bilioni 360 kwa mwaka sasa hivi. Kwa hiyo ni mzunguko mkubwa ambayo unazunguka hapa katika wilaya ya Chunya. Na ukifungamanisha sekta ya madini na sekta zingine, madini ndio imeleta chachu kubwa ya maendeleo, maana watu wengi wamejiajiri, wachimbaji wamekuwa wengi, fursa zingine za mahoteli yameanza kujengwa Chunya na fursa nyingi zimeongezeka. Yote hii ni kwa sababu ya usimamizi mzuri wa jemedari wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na watendaji wake ambao wamekuwa wakimsaidia na sisi ambao tuko katika wilaya ya Chunya kwa ajili ya kuleta mafanikio haya. Na mambo machache tu ambayo bado ni changamoto, tunatoa onyo kwa wale wachache ambao bado wanajihusisha na utoroshaji wa madini, na hivi karibuni tumekamata gramu 270, mtoroshaji mmoja akiwa anatorosha na amechukuliwa hatua za kisheria. Na niwaendelee kuwatahadharisha tu wengine ambao wanafikiria kwamba Chunya bado ni lango la kutorosha madini, wanatafuta kufilisika. Ukija Chunya, njoo uchimbe madini yako, tunakukaribisha, kauze sokoni. Serikali imeweka biashara imekuwa ni bayana, bei zinafahamika, bei za dunia zinafahamika kila siku. Wizara ya Madini inatoa.